Wewe si mtu wa kushindana. Usiende kuhubiria mtu mpaka unamwambia wacha nikuambie nimekupatia neno hii, ukikosa kuliamini utakufa. Wewe hausemi hivyo. Ukipatia mtu neno ni kupanda, umepanda, enda kwenu, litamea peke yake. Msilaani, msiue wachawi. Leteni mchawi mmoja atutolee ushuhuda vile ameokoka. Kuna mhubiri mmoja wa hapa karibu na kwenu, hii town iko hapa juu, alikufa siku 20, alafu kwa sababu ya corona, alafu akarudi. Wakati amerudi mpaka daktari wamepiga duru, maana mashini zilikuwa chini zikaruka mara moja. Wakasema amerudi, moyo imerudi. Hata wakamtoa mashini. Akasema nimerudi. Alituambia mastori imetustua. Alituambia alienda kule akaambiwa na Yesu, alimuita majina yote, nilikutuma uwe bishop Ukambani. Akasema ndio Bwana Yesu, na nimekuwa bishop siku nyingi. Akamwambia kuja nikuonyeshe. Akamshika mkono, akampeleka hero, jehanamu kule motoni. Akamwambia unaona kule moto watu wataenda? Hey, pastor alisema kuna nuka vibaya, alipiga duru. Alafu akaambiwa tulia, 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 angalia kama unajua watu. Alijua watu zaidi ya 200 huko hero. Akaambiwa watu hao wote ni wewe umewaleta hapa. Unakumbuka siku ile uliwaombea na ukaongoza kanisa iwaombee wakufe? Walikuja hapa. Akaambiwa kuja twende heaven. Akapelekwa mbinguni kwa Baba, kule tutaenda kuishi. Akaona watakatifu wote wamekufa hapa duniani, akaona wote. Akaambiwa kuna mtu umejua? Akasema Baba, hakuna mtu nimejua. Akaambiwa tangu nikutume Ukambani uhubiri, hakuna mtu umeingiza hata mmoja. Angalia hero umeingiza 200. Akaulizwa kwa nini unaniambia urudi duniani ukaongeza watu wengine? Akasema Bwana, hao watu walikuwa wanaroga kanisa, hata wengine waliniwekea ushabi kwa kiti yangu, wengine waliweka ushabi kwa madhabahu. Yesu akamwambia, na nilikwambia uwaue kwa sababu wameweka ushabi. Si hiyo ndio hekima yao? Ungewahubiria waokoke. Na kuambia mtu wa Mungu amerudi, amefanya tutoke jasho. So na nyinyi tumewaweka mafuta leo. Sisi hatujawatuma kuua wachawi, tumewatuma kuokoa wachawi. Ati unaona mtu ni mbaya kwa neighbor unasema huyu atakufa. Sisi si wachawi. Huyo mtu unatakana useme huyu ataokoka, lakini si kukufa. Sasa mchungaji aliambiwa na Yesu, ukirudi kwa kanisa utoe ushuhuda peke yake, usiwahi kuhubiri. Akasema Yesu nitarekebisha. Akaambiwa hapana, nilikupatia chance mara tatu, umeua watu, umewajaza hero, utahubiri, uende ukae kwa kanisa chini mpaka ukufe. Na akaambiwa unajua utakufa namna gani? Kila mwezi utakatika kidole ama mguu, unakatika sehemu. Na ni kweli kila mwezi alikuwa anakatika sehemu. Wanaenda daktari wanampaka dawa, anarudi nyumbani anakatika ingine. Akitutolea ushuhuda. Hata sijui kwa nini hakufika pande hii awaambie kwa nini amekatika vidole karibu yote ya mikono. Sasa na nyinyi msijaze watu hell, mjaze watu heaven. Mshirika akikupinga usimuue, mrekebishe. Sio kusema hapa kwa nisikia pastor akitoa ushuhuda nikasikia huzuni sana. Alikuwa anasema Bwana asifiwe, nyinyi wenyewe mnajua watu wale walipinga hii kanisa wote tuliwazika. Amen. Na washirika wanasema amen, wauaji wote wameongozwa na muuaji. Sasa niliwaambia mmeua watu wangapi? Wakasema 16. Nikawaambia hata isipokuwa ni Mungu singekula kwenu. Mnaua watu. Akaniambia wengine ni washabi, hapo si watu wazuri, na mwingine alichukua bibi ya mtu. Kama sheria ya Kenya haiui mtu kwa kuchukua bibi ya mtu. Wewe kwa nini unaua mtu kwa kuchukua bibi ya mtu? Sio mnamnenea. Anarudisha bibi ya wenyewe. Na mmenyamazaje kama mumeua mtu? Mko okay? Ukiua mtu kwa maombi na uwe kwa risasi, si wote watazikwa? Kwa hivyo hakuna license iko na archbishops ama watu wote wa Mungu. Hakuna license ya kuua watu. Ile license tuko naye ni ya kutia watu uhai. The spirit of Jesus is a quickening spirit. It's not a killing spirit. Amen. Kwa hivyo kuombea mtu mpaka akufe ni kusema wewe ni muuaji kanisani. Na tunaomba Mungu akushughulikie, uache kuua watu. Hey, mimi nafurahi namna gani nikisoma kitabu cha mitume ya kwamba Bar Jesus, mnakumbuka kuna mshawi anaitwa Bar Jesus? Aliokoka mpaka akafuata kina Paulo.
Kina Petro kuona vile wanaombea watu wajazwe roho, hawakumuua. Hata wakati aliwasubua sana akasema, niko na pesa nyingi, nitalipa, munipe hiyo nguvu nikiwekea mtu mikono wajazwe roho. Aliwaambiaje? Aliambiwa hautaona kwa muda. Hata hakuambiwa permanently, aliambiwa kwa muda hutaona, wewe ndio ujue kuna Mungu. Akafungwa macho asione Holy Spirit ikijaa watu. Lakini hakuna mahali walisema utakufa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe ukabani, hakuna mshirika amelaaniwa na pastor. Sisi hatuwezi kwenda na rekodi mbinguni. Ati Pastor Harrison Ng'ang'a, ulilaani watu wangapi ulipokuwa unahubiri? Unatoka na kilisti kama hii. Baba, nikisaidiwa na roho yako, hawa ndio nililaani. Imagine. Tunatakana tufike mbinguni uliswe. Uliingiza watu wangapi paradiso? Unasema listi ndio hii Bwana. Hawa ndio watu niliingiza mbinguni. Huyo ndiye mtumishi mzuri. Lakini tusienda na rekodi za hero kama huyo pastor mwenzangu. Yo, nimemaliza. Ukisoma hapo chini inasema hata ukipingwa na mshirika umupende. Hata mtumishi wa Mungu hafai kuwa mgomvi. Hiyo ndio mstari wa mwisho kabisa hapo. Mistari ya mwisho mbili inasema na mtumishi wa Mungu asiwe mgomvi, awe soft, aweze kushauri watu wale ambao wanampinga. Kwa hivyo ukienda kazini upingwe, uwe soft, usisalani watu. Mumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.